Mwanamke romantiki hufanya mambo haya nje ya kitanda. Mwanamke romantiki huyafanya haya awapo nje ya kitanda. Msikilizaji, nimekuletea mada hii kutoka kuelewa jinsi gani ni muhimu sana kwa mwanamke kufanya mambo ambayo yanamfanya mwanaume ajisikie kwamba yeye ni wa kipekee kabisa katika akili ya huyu mwanamke. Ni rahisi sana kwa mwanamke kulalamika, oh, mume wangu sio ROMANTIC au mchumba wangu sio ROMANTIC, hanisisimui. Tambua kwamba msisimko huanzia kwenye akili, na akili inafanya kazi kutokana na vitu ambavyo mtu vinaingia kwenye macho au kwenye ngozi au vitu ambavyo vinampa mtu changamoto kutokana na mwenendo ulionao. Naomba unisikilize, sawa? Ili uweze kudumisha uhusiano uliojaa utamu katika maisha yako, haitoshi peke yake kuwa mzuri, haitoshi peke yake kuwa unajua sana katika kiuno kitandani, haitoshi. Jinsi gani kila siku inayoenda unakuwa na vitu ambavyo vinaingia kwenye akili ya mwanaume na akakuona wewe ni mwanamke wa kipekee kabisa. Hilo ni jambo la msingi sana sana kulizingatia. Hebu fikiria mwanamke mwenye digrii 2 hajaolewa, alafu mtu anamwambia na akili zako zote hizo umeshindwa kupata mwanaume, umeshindwa kupata mwanaume wa kukuoa na akili zako zote hizo, una hela, umesoma. Oh, bwana, mapenzi yahusiani na elimu bwana, mapenzi wala sio kweli. Elimu inasaidia katika kila eneo. Hata Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Yaani Mungu analalamika, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa hiyo kwa maneno mengi ni kwamba kuna elimu ya mapenzi ambayo mpasa ijue jinsi gani unaweza kuingia kwenye akili ya mwanaume na huyu mwanaume akakuona wewe ni tofauti na wanawake wengine wote ambao alishawahi kukutana nao. Inawezekana. Na kama inawezekana, lazima tuangalie inawezekanaje. La kwanza ambalo unapaswa ulifahamu ni kwamba kila mwanaume anapenda kwenye akili yake awe na kitu ambacho anakithamini sana. Ndio maana anakuwa na gari zuri, anapenda kuwa na simu nzuri, awe na nyumba nzuri, awe na hela za kutosha, avae vizuri. Hakuna mtu ambaye hapendi kitu kizuri. Naomba unisikilize, sawa? Yaani akili yako ilivyoumbwa inapenda tu vitu vizuri. Inapenda tu faida, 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 faida. Sasa jinsi gani wewe unaweza kumsaidia mwanaume uliye naye aone ni faida sana kwake kuendelea kuwa na wewe, kuendelea kuwa mwaminifu kwako, kuendelea kukupa mapenzi matamu usiku na mchana. Sasa uvivu wa kufikiria umewaponza wanawake wengi. Kwa sababu gani? Wanaona ili mradi napendwa, nanunuliwa gari na kila kitu na nini na nini, napendwa basi. Lakini wao hawatii mchango katika kuhakikisha mwanaume naye kweli anapata sababu za kuendeleza uhusiano katika kiwango kile kile ambacho alianza nacho. Sababu iliyosababisha umkubali mwanaume huyu ni kwamba alikuwa anakupa vitu ambavyo unavipenda. Sasa shida ni kwamba utamchosha akili. Ukimchosha akili anakuona kama mzigo. Yes, na uzuri wako wote na elimu yako yote, haijalishi sijui ni kabila gani, sijui ni mweupe au ni mweusi, haijalishi sijui ni modo, haijalishi sijui ni Miss Mwanza, sijui Miss Tanzania, haijalishi sijui ni mwanamuziki mzuri sana, msanii maarufu, haijalishi. Sawa, haijalishi kabisa. Kwa hiyo naomba nikwambie hivi, ni rahisi na kulalamika, oh wanaume, oh, ni rahisi na kulalamika. Lakini nakutana na wanaume amempenda mke wake, kwa bahati mbaya mke wake kapata ukimwi, sawa, lakini sasa bado anampenda. Kamfumania mke wake, lakini sasa bado nampenda dokta, bado nampenda dokta. Sasa nashangaa huyu mwanaume amepewa nini? Yaani bado anampenda, amemkosea vibaya sana. Asilimia kubwa ya wanaume wanasema kwamba huyu ni wa kuacha kabisa, yaani huyu ni wa kutupa. Na siku hiyo ndio unasema ah, afadhali bwana. Afadhali ameupata ukimwi, ndio hapa hapa napitia hapo. Afadhali bwana nimemfumania hapa hapa ndio namwacha. Lakini anakataa, anashindwa kumwacha. Maana kuna kitu kimeshika akili yake, anaona haya mengine yote, anaona hata makosa yake mwanamke anaona kwamba hayatoshi kumwacha. Haleluya. Yaani kujua mapenzi bwana, yaani ni kitu kitamu sana. Sawa? Yaani mtu anapata shida kukuacha. Unaona? Kwa sababu umeingia kwenye akili yako umeshika.
Kama dada mmoja alitumia message akasema kumbe kuikamata nyota ya mwanaume ni rahisi sana. Akasema kuikamata nyota ya mwanaume ni rahisi sana dada. Baada ya kupata video clips za jinsi ya kumnogesha mwanaume. Sawa, nimeanza kuwasiliana tarehe 18 mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza wa pili kama sikosei, mwezi wa kwanza wa pili mwaka huu. Sasa hivi ni mwezi wa 8, bado ananipa tu shuhuda. Bado tu ananipa shuhuda kwamba bwana, yaani kuikamata nyota ya mwanaume ni rahisi sana kumbe. Nilikuwa sijui tu. Sikiliza. La kwanza, mwanaume anahitaji ajisikie kwamba kwako wewe, sawa, kwako wewe ni wa thamani na wa kipekee sana. Katika tafiti ya mada hii, sawa, katika tafiti ya mada hii nimekutana na wakina mama na kina baba ambao wanazungumza mambo hayo. Wanazungumza mambo hayo kwa kinaganaga, yaani ukisikiliza unaona kwamba hii kweli, hivi kwa nini wanawake ile walioni? Lakini kwa nini wanawake walioni? Sikiliza, mwanaume mmoja akasema hivi, although we are doing what I want, I don't feel like she wants it too or wants to do it with me. Asema ingawaje tunafanya kitu ambacho mimi mwanaume nakitaka, lakini sina uhakika kama na yeye anakitaka au anakitaka kutoka kwangu. Huenda anaweza akipata kwa mtu mwingine. Kwa hiyo basi, katika tafiti ya mada hii wanaume wanasema hivi, nataka mwanamke awe anaanzisha mambo matamu. Sawa, anaanzisha mambo matamu, sio kila kitu nimwambie. Kwa mfano, wewe ni mwanamke, sawa, una mume. Sawa, mumeo unajua kwamba kawaida yake anakuja nyumbani saa 12. Sawa? Lakini sasa unataka umwahishe kidogo. Mwambie baby, baby, nataka wahi kurudi, nataka nikunyonye. Nataka nikunyonye wahi. Asikie kunyonywa. Unaweza kuona, usizungumzie kwamba hiyo ni kitandani unamnyonya vizuri. Cha msingi ile tu kusikia kwamba na mimi nahitajika. Nataka kunyonywa, anapenda kuninyonya. Kusikia tu, yaani kujua kwenye akili yake kwamba mke wangu anapenda kuninyonya. Hebu fikiria. Tena, jamani, yaani ile kujua tu kwenye akili yake tu kwamba mke wangu anapenda kuninyonya, anafurahia kuninyonya. Unaona? Yaani hiyo peke yake tayari inaziba mianya yote ya michepuko. Inaziba. Sawa? Anakuona wewe ni special. Unapenda kumnyonya. Wakati wanawake wengine wanatapika, nataka kumnyonya anatapika. Leo ndo napenda hivi hivyo. Mara nyingine unameza mpaka shahawa. Anyway, sasa hilo ni jambo la msingi ufahamu kwamba anataka kuona kwamba anahitajika. Mwanaume mwingine akasemaje? Akasema hivi, kiss me for no reason. Hugs out of nowhere. My girlfriend ran to me and hugged me excitedly every time she saw me after a few days we didn't see each other. Anasema hivi, ni busu, sio kwa sababu tuko kitandani. Hata kama tuko sebuleni, tuko kwenye hoteli, tunakaa tunakula chakula au tumeenda kwenye sherehe, ni busu kidogo. Ni busu kwenye shavu. So si tunanukia vizuri kweli leo. Unanukia vizuri kweli, hata amepika perfume. Baby, umependeza kweli leo, unambusu kidogo. Vitu kama hivyo. Unaona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema hivi, anafanya hivyo kwa makusudi na hakuna sababu yote maalum kwamba sio kwamba sababu tuko kitandani ananibusu. Hakuna sababu, anasema ananihagi. Kama hatujakutana siku mbili zimepita hatujaonana, yani ndio anakuwa wa kwanza kuanzisha hagi, ananikumbatia kimapenzi. Baby, nimekumisi. Nimekumisi. Anakumbatia yeye, sio mwanaume ndio aanzishe kumbatio. Unaweza kuona jinsi gani unashindwa kuishika akili ya mwanaume. Unavyofanya hiyo vitu unaweza kufanya ni vidogo, lakini vinaingia kwenye sehemu ya pili ya ubongo wa mwanaume. Unajua mwanaume na mwanamke vile vile of course, sawa? Akili yake ina sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo anaweza kuitawala na sehemu ambayo hawezi kuitawala. Ile anayeweza kuitawala inaitwa conscious. Ile ambayo hawezi kuitawala inaitwa subconscious. Iko chini. Ushasikia submarine, zile meli ambazo zinatembea chini kwa ndani ya maji. Inaitwa submarine. Inaitwa subconscious. Sawa? Sasa unaweza kuona sasa haya yanaingia kwenye sehemu ya subconscious, yanashika akili yake, hawezi anajishangaa tu anapenda kukaa karibu na mke wake. Anajishangaa tu anapenda kumtumia message mke wake. Anajishangaa tu anapenda kumlambalamba mke wake. Anajishangaa tu. Because anajishangaa, hajui kwa nini anafanya, lakini anajikuta anapenda tu. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye sehemu ambayo kitu kingine hakiwezi kuingia kirahisi. Haleluya.
Kwa hiyo jambo la msingi sana ujue kwamba ili udumishe mapenzi sio kutombana tu peke yake. Wewe unajua kupanua miguu tu peke yake inatosha na kunyonya uboo, hiyo ndio unaona kwamba inatosha sana, itakuponza, itakula kwako. Sikiliza, sikiliza mwanaume mwingine akasemaje? I would like to get a massage every once in a while. My wife gives me a back massage all the time and rarely expect any in return. She know I like it. Unapojua kitu mwenzio anakipenda, kifanye. Anasemaje huyu kaka? Anasema hivi, mke wangu ananifanyia massage ya mgongoni tu. Yaani anaweza ananikuta nimekaa tu hivi, anakuja ananikandamiza kandamiza kwenye mgongo, anafanya massage, nimevaa nguo. Yaani anasema na anajua kwamba naipenda na mara nyingi ananifanyia hivyo bila kutaka na mimi nimfanyie nilivyomfanyia. Kwa hiyo wewe nyonya, usitegemee na wewe unyonywe. Anyway, lakini lazima naye akunyonye bwana, mara moja moja wewe anakunyonya nyonya, sio kila siku tu yeye haipendeze. Anyway, hiyo ni topic nyingine. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwamba initiate, yani kuwa mwanzilishi, kuwa mwanzilishi wa mambo matamu, maongezi matamu. Sasa mwanaume mmoja akasemaje? Akasema hivi, tell me sweet things people do in movie and in your office. Message me just to say you are thinking of me. Sawa, anasema hivi, niambie kitu kizuri ambacho ulikiona kwenye movie au umesikia watu wanakizungumzia ofisini, niletee na mimi ule, anzisha maongezi kwa kutumia vitu vizuri ambavyo umekutana navyo. Sawa? Sawa? Nitumie message kuniambia kwamba unanifikiria, unaniwaza, unanikumbuka. Sawa? When you see me, give me a full hug. Hallelujah. Unaponiona nimetoka kazini au nimetoka safari, ni hug sawa sawa, yani full hug. Hallelujah. Hug iliyojaa, iliyoshiba. Sasa waona hug tu ili kama vile unapangusa nani keki imekudondokea hapa, kama nilikuwa napangusa mimi hapa mwanzoni. Nimetoka kula keki na kwa bahati mbaya kuna kula keki kidogo hapo. Sawa? Kwa ni jambo la msingi sana. Anasemaje? Anasema hivi, sio siku zote mimi ndio naanzisha hadi kukukumbatia hadi unajua una mtu una mpenzi wako mnatembea, umemshika mkono na nini na nini, au umemshika kwenye kiuno hivi, au umeshikana mikono. Sawa? Unatembea na mpenzi wako umemshika mkono, sawa? Sio siku zote mimi ndio nianzishe kushikana mikono barabarani unapotembea. Sio mimi ndio naanzisha. Na wewe uanzishe. Sawa? Unaweza kuona jinsi gani unakuwa romantic. Zawadi za hapa na pale. Asipotea kidogo kidogo, umemletea apple, umemletea biskuti, unajua anapenda kula jojo. Mpe mnunulie kidogo, at least una show kwamba mlikuwa mko mbali mbali, lakini ulikuwa unamkumbuka bado. Anapenda kula sambusa, nunua sambusa bwana. Ukirudi kazini, sambusa ina juice nimetengeneza hapo. So, simple things but they work. Vinaingia kwenye sehemu ya akili ya ubongo inaitwa subconscious, na anaweza kukumbuka wewe mara kwa mara. Sawa, haleluya. Sawa. Sasa sikiliza mwanaume mmoja anavyolalamika katika tafiti ya mada hii. Anasema hivi: being the one who is expected to initiate and then continue to entertain is exhausting. Anasema hivi, yani siku zote mimi ndo nayeanzisha tu. Sawa? Alafu hapo hapo nikununulie hiki, nikununulie hiki. Sawa? Anasema inachosha. Sasa usichoshe akili ya mumeo. Sawa? Usichoshe akili ya mumeo. Jitahidi kuipunguzia mzigo. Jitahidi kuipunguzia mzigo. Sawa? Ha, mara nyingine sawa, mpenzi wako anajitahidi kweli kufikisha kileleni kwenye matendo la ndoa. Sawa, mmefanya mapenzi jana, leo mkumbushie, eh bwana, jana ulikuwa unanilamba, yani nilikuwa nasikia kama niko mbinguni. Haleluya. Ulikuwa unanilamba uchi wangu jana, nilikuwa nasikia utamu kweli, yani jana umelamba yani kwa muda mrefu kweli. Ati, kumbe anapenda kulamba kwa muda mrefu. Ngoja kesho nitamlamba tena. Unaona? Unaweza kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo unamtia moyo. Sasa wewe romantic, anajisikia anajiona bingwa, nimeshinda, nimefanikiwa kumlamba mpaka ikaingia kwenye akili yake. Haleluya. Kwa hiyo fanya vitu ukijua kule vinaingia, sio unafanya vitu vinaishia tu kwenye hapa tu kwenye upaa. Vitu vinaishia tu hapa kwenye macho. Fanya vitu ambavyo vinaingia kwenye akili na kukaa. Sio vinaingia alafu vinatoka. Haya, shauri lako wewe, jamba tu. Jambo la msingi sawa, jambo la msingi sana. Wewe unafikiria kwamba tendo la ndoa ndio kila kitu, haitoshi. Wewe panua miguu tu, shauri lako. Sikiliza mwanaume mwingine anasema hivi. Sikiliza mwanaume anasema hivi, half through the movie she paused it and took my hand, leading me to the bedroom. She undresses me on the bed. She passionately Rubbed her lips around my dudu and gave me the most enthusiastic blow. J. Hey, anasema hivi, tulikuwa tunaangalia movie, tumekaa sebuleni na mke wangu mpya, ndoa ina mwaka mmoja, sawa? Hatuna mtoto, hatuna nini, tuko wawili. Tulikuwa tunaangalia movie pamoja, tumekaa pale tunacheka cheka. Mara akanishika mkono, akanivuta tukaenda chumbani. Akanivua nguo, haleluya. Akanivua nguo, sawa? Akanivua nguo. Anasema akanivua nguo. Alafu akachukua dudu langu, akaanza kulinyonya tena kwa uchangamfu, asema enthusiastically. Yaani ana kama vile anafurahia amepewa jojo ya kulamba. Haleluya. Sawa? Anasema hivi, akaanza kuninyonya akionyesha anafurahia kunyonya. No, anasema out of nowhere, yani hakutarajia kabisa kwamba atanyonywa leo. Hakutarajia, lakini absolutely wameacha movie, achana na movie bwana. Twende, labda ile movie imemtia nyege sijui. Sasa yeye anaweza kujua kwamba hii movie imekutia nyege. Kwa hiyo twende kule ndani. Sasa vitu kama hivyo. Kwa hiyo fanya vitu ambavyo la mwisho sasa ni uvaaji, sawa? Nakuletea mada inakuja. La mwisho ni uvaaji. Vaa kidogo onyesha kama unapendeza. Na sio unavaa inaboa. Katika tafiti ya mada hii nikutana na kaka mmoja akasemaje, kitu kingine ambacho sio romantic ni wanawake ambao wanapenda sana kuvaa jinzi. Yaani yeye tu akivaa tu jinzi anabadilisha tu rangi. Vaa tu jinzi, hata sketi havai. Mara moja moja vaa kimini, mara moja moja tu. Sio at least. Akasemaje? Akasemaje kaka akasema hivi. Asema sijui ni uvivu. Unaona? Asema wearing jeans, wear jeans is ametumia lugha gani? Anasema it's a low cost. Yaani ni kwamba yani uingii gharama, yani ukishaivaa tu vyuma, lakini sketi unakaa vizuri, matako yako yanaonekana vizuri, sawa ndio hata kwenye ukivaa jeans matako yanaonekana, lakini vaa at least onyesha utofauti hapa na pale. Umekaa nyumbani, vaa vile kichokozi, onyesha kwamba kweli unajali hisia za mwenzio. Huyu ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka kliniki ya afya ya mapenzi jijini Mwanza. Kwa wale ambao wanaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, kuna kibox chekundu pale kimeandikwa kwa maandishi meupe subscribe, bofya pale ili uweze kuwa mwanachama wa channel. Itakapoweka video mpya upate taarifa haraka. Vile unaweza kuweka like na nini na nini, that's good thing, please encourage me. Hii ni kliniki ya afya mapenzi, nikutakie maisha matamu katika mahusiano yako ya kimapenzi. Kwa heri.